Shughulikia mahali hapa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia ikasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Nasema utashinda.
Amen.
Nasema lazima utashinda.
Amen.
Naitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe. Basi na mimi nimepata nafasi siku ya leo ya kushuhudia Mungu. Cha kwanza kabisa nipende kumshukuru Apostle Elisha na Nabii Olivia kwa sababu hawa ndio wazazi wangu wa kiroho.
Pigia Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninachotaka kumshukuru Mungu cha kwanza, toka nikutane na Apostle Elisha na Nabii Olivia, nilikuja kusoma Dar es Salaam kwa muda wa miaka 4 katika ngazi ya degree. Nimemaliza na wale rafiki zangu hapo wamemaliza kushuhudia, lakini sikuwahi kuugua. Bwana asifiwe. Na
Pigia Yesu makofi.
pia hata kunywa dawa hiyo miaka 4, namshukuru Mungu kwa huo uzima. Na kwa sababu nimetembea katika upendo wa Mungu.
Lakini mwanzoni vimalaria, VUTI vilikuwa vinakutembelea.
Kabla sijakutana na watumishi kweli nimeumwa sana. Lakini baada ya kukutana na nguvu ya Mungu, baadaye kwa jina la Yesu, haya magonjwa,
Sema kwa jina la Yesu. Roho ya magonjwa. Simama, simama, simama. Unajua mtu anapokuambia tangu nikutane na apostle na nabii sijawahi kuumwa, hiyo neema naiachilia kwako leo. Nasema hiyo neema naiachilia kwako leo.
amen, kwa jina la Yesu, kuanzia leo nasimamisha magonjwa kwenye familia yangu, kwenye mwili wangu, kila roho ya magonjwa toka.
Sema kwa jina la Yesu. Kuanzia leo nasimamisha magonjwa kwenye familia yangu, kwenye mwili wangu. Kila roho ya magonjwa toka! Kwa kupigwa kwa Yesu tulipokea uponyaji.
Kwa kupigwa kwa Yesu nilipokea uponyaji.
Kuanzia leo ninakemea roho ya magonjwa kwenye ukoo wangu, kwenye maisha yangu.
Kuanzia leo ninakemea roho ya magonjwa, roho ya ukoo wangu, kwenye ukoo wangu, toka, toka
Toka! Toka! Makofi, kemea roho ya magonjwa, magonjwa ya UTI, magonjwa ya malaria, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya kansa, magonjwa ya kurithi, pumu, kipanda uso, UTI, toka!
kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya magonjwa naiangamiza, toka kwa jina la Yesu. Nafunga, nafunga kwa jina la Yesu, naangamiza kila roho kwa jina la Yesu, naangamiza, ondoka, achia maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa moto, kwa moto, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naondoa kwa jina la Yesu, toka, toka kwa jina la Yesu, naangamiza, naangamiza moto, nakataa, nakataa kila magonjwa nayakataa kuanzia sasa.
Sukari, sukari, magonjwa ya kichwa, malaria sugu, homa za mara kwa mara, toka majipu, toka masikio, magonjwa ya meno, magonjwa ya kichwa, magonjwa ya siri, sehemu za siri, toka, toka, mapepo ya magonjwa, magonjwa, toka kwa jina la Yesu. Pesa yako haitaenda hospitali. Nimekataa magonjwa, kataa magonjwa, kataa magonjwa, kataa magonjwa, kataa magonjwa. Kemea, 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 kemea.
Hayo magonjwa ya kupandikizwa na laana kwa jina la Yesu, roho ya magonjwa kwa jina la Yesu, moto, moto,
Toka! Roho ya magonjwa, magonjwa ya kichwa, magonjwa ya malaria, magonjwa ya kipanda uso, UTI, miwasho, miwasho kwenye mwili, allergy, fibroid, toka, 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 toka.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, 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 kila ugonjwa toka, kila aina ya ugonjwa toka, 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 toka,
Kemea, kemea roho ya magonjwa, kemea roho ya magonjwa, piga kofi, kemea roho ya magonjwa, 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 toka, toka, magonjwa ya aina yoyote, magonjwa ya kifamilia, magonjwa, toka, UTI, kipanda uso, toka, toka, roho ya magonjwa, hakitatoka, hakitaaibika, magonjwa ya siri, magonjwa ya ngozi, magonjwa ya allergy, magonjwa ya figo,
toka, toka,
sukari, presha, toka, ya kushuka, ya kupanda, kichwa, kipanda uso, kuchanganyikiwa, toka, maisha ya kuchanganyikiwa.
toka, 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 achia, achia, niachie, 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 toka, kila aina ya ugonjwa uliowekwa juu ya maisha yako tunakemea leo, kila aina ya ugonjwa inayokupa
Kemea, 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 niachie, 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 magonjwa ya kifamilia, magonjwa ya kurithi, na kuachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka. Inda magonjwa yaliyowekwa na mapepo na mashetani, toka kwa jina la Yesu.
toka kwa jina la Yesu. Haya, toka, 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 kila mzigo wa magonjwa, kila aina ya magonjwa, aina yoyote ile ya magonjwa juu ya familia yako, juu ya ukoo wako, juu ya afya yako, juu ya watoto wako, juu ya familia yako, popote pale walipo, iwe imetoka katika siri, popote pale, kila ugonjwa, iwe ni Ebola, kila aina ya ugonjwa leo toka, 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 toka,
Kemea magonjwa, magonjwa, magonjwa ya aina yoyote. Pesa yako haitaenda kwenye misiba. Magonjwa ya kichwa, ya kansa, ya ukimwi, ya kurithi, kuparalyze, toka. Magonjwa yaliyoua ndugu zako
Yoyote ile ugonjwa juu ya maisha yako, ukatoke sasa, ukatoke sasa, ukatoke, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka, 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 iwe ni ukimwi, iwe ni kifua kikuu, toka, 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 magonjwa ya tumbo, magonjwa ya vichwa, yakatarabosa, yeketa, kila aina ya ugonjwa uliotumwa, uliopandikizwa, ulioletwa, ulioshambuliwa, uliofukizwa kwako, iwe ni usiku au mchana, toka, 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 yakata, out, out, toka, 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 pamoja, pamoja, rakata.
Magonjwa ya dengu, magonjwa ya tetekuwanga, toka UTI, UTI sugu, toka kwa jina la Yesu. Ndoto mbaya, ndoto za kishetani, ndoto mbaya, ndoto za kula nyama kwenye kikao, ndoto mbaya, toka, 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 ndoto mbaya, ndoto mbaya, toka, kila mitego ya magonjwa, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, kwa jina la Yesu. Mpigie makofi na vigelegele. Amen. Unaweza kuketi. Wanaweza wasikutumia wewe ugonjwa, unashangaa tu wanaua mtu kwenye familia, ama magonjwa yaliyokuwa yamemuua mjomba, yalimuua shangazi miaka iliyopita. Unashtukia tu wewe umeokoka, ugonjwa umeibuka kwa mtoto wako. Leo tumesimamisha katika jina la Yesu. Bwana amekutendea nini?
Kilichonifanya mpaka wakati huu nimesimama au kutokupata mavamizi, na kumbuka baba yangu Elisha Apostle alinifundisha akaniambia kwamba magonjwa au mishale ya adui inatokana, hatukuumbiwa sisi wanadamu, lakini ila dhambi na makosa ndio anasababisha tupigwe kila siku, kila siku tuvamiwe, tuugue. Kwa hiyo tokea hicho kipindi nimesikia hiyo injili, nikasema mimi nitaogopa dhambi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tokea kipindi nimekutana naye nikajua kumbe siri ya uzima ni kuogopa dhambi. Kwa hiyo hilo neno nikalishika. Baada ya kulishika sikuwahi kuona mavamizi yoyote, wachawi wowote, ila badala ya kuugua basi sisi tunasaidia watu wengine wagonjwa kuwaombea na kuwaponya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hata mimi nakushauri wewe leo, ukiepukana na dhambi, ukajitenga na uovu, badala ya kupeleka hospitali, wewe utaenda kuponya wengine. Bwana asifiwe. Utakuwa msaada kwa watu wengine. Pia nashukuru Mungu kwa ajili ya shule yangu, nimemaliza na nimefaulu. Namshukuru Mungu kweli amenitendea mema, na katika hilo pia tunazidi kutia moyo, hata kama wewe ni mwanafunzi, kwa hali yoyote ile Mungu anaweza. Lakini pia ukienda shule, wewe angalia kitu gani kimekupeleka kule. Bwana asifiwe. Na ili kujua kitu gani kimekupeleka kule, lazima uwe na Yesu. Usipokuwa na Yesu, chuoni kuna mambo mengi, lakini kama ukiwa na Yesu na hilo neno ukaliweka ndani, basi huyo Mungu atakuokoa. Basi amen.